Twende tukasome Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 22. Kichwa chetu kama nilivyosema, kichwa cha somo, Mungu anawakomboa watu wake. Na wewe pamoja unanisikiliza, na wewe unakombolewa siku ya leo. Amen. Nitasoma katika jina la Yesu. Inasema hivi: basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. 2. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali na moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Haleluya. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Musa akaitika, mimi hapa. Kwa sababu aliitika Musa, Musa, akasema mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Haleluya. Tunakuwa hatuogopi tukisikia sauti ya Mungu, tunakuwa hata hatuogopi, tunafanya mazoea kabisa. Neno la Mungu tunapolisikia tunakuwa tu hata hatutishiki, tunakuwa hata hatuwezi kulifuata, hatuogopi kabisa. Sauti ya Mungu, hata ukionywa na kiongozi wako wa kanisani, awe ni mchungaji, awe ni mtume, awe ni nabii, awe ni mwalimu, awe ni mwinjilisti, hata akuonye, huwezi, unaona kawaida tu, hauogopi. Lakini hapa tunaona kijiti kinaongea, Musa anainama, anaziba uso wake na anaogopa. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Ninaongea na wewe unayenisikiliza, Mungu amesikia kilio chako. Leo amemtuma Pastor Mary aje kwako. Amemtuma aje kwako kwa sababu amesikia kilio chako. Ndio maana Musa akamtuma akaenda kwa wale wana Israeli kule kwa Farao Misri. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Haleluya! Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Mimi ni nani? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii: utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Nenda hata kama unasema wewe ni nani, nenda, nimekutuma, nenda leo ukawaokoe wanangu. Wanangu wanapata shida, wanangu wanaumwa, wanangu wamezungukwa na nguvu za giza, wachawi wanawatesa, mapepo yanawatesa, majini yanawatesa. Leo ninakutuma katika jina la Yesu. Leo ninakutuma, nenda ukawaokoe. Watu wamefungwa, watu wamefungwa, hawana kazi, hawataki kuolewa, hawazai, wanateseka, wagonjwa miaka na miaka wako vitandani. Leo ninakutuma, nenda ukawaokoe. Leo ninakutuma, nenda ukawafufue. Leo ninakutuma, nenda ukawasaidie. Niko pamoja nawe. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakiniuliza jina lake nani, nitawaambia nini? Manake kwanza watanishangaa, watasema leo Mary anakuja kutuambia sisi hivi, yeye katumwa na nani? Na yeye ni nani? Mpaka leo asimame mbele yetu, mpaka leo aanze kusema na sisi, mpaka leo afanye hiki. Nani aliyemtuma? Haleluya! Usiogope, nenda. Lakini Musa akamwambia sawa, nitaenda na dalili ndiyo hii. Je, nikienda kumwambia wewe kuanzia leo hiyo kansa imeotoka, hiyo sukari imetoka, hiyo presha imetoka, hizo figo zimepona, hayo macho umeona. Je, ataniambia wewe umetoa wapi hayo maneno na hivyo vitu umevitoa wapi? Nisikilize sasa, kwenye njia ya YouTube, kwenye njia ya WhatsApp, kwenye njia ya Instagram, kwenye njia ya Facebook. Nisikilize Pastor Mary, ninaongea sasa hivi. Hayo nakuuliza, umetumwa na nani wewe? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko, utakavyowaambia wana Israeli, mimi niko ambaye niko ndiyo amenituma. Acha nikwambie mwana wa Mungu, niko ambaye niko leo amenituma kwa ajili yako. Niko ambaye niko amenituma huo ugonjwa wako wa kansa uishe kuanzia leo. Wewe unayonisikia, niko ambaye niko ndio amenituma mimi Mary leo nikutangazie kazi unaenda kupokea. Niko ambaye niko amenituma leo usiku huu wa leo niongee na wewe ya kwamba kazi uliokuwa unaitafuta kwa miaka mingi leo unaenda kupokea. Niko ambaye niko amenituma siku ya leo. Pokea uponyaji, pokea fedha, pokea elimu, pokea kibali cha kukubalika, pokea kufunguliwa, pokea. Narudisha nafsi yako, narudisha akili zako, pokea hapo ulipo. Mungu wa Ibrahimu kashuke siku ya leo. Nenda kaangalie watoto wako wanaopata shida, nenda kaangalie watoto wako wanaopata tabu. Ninatamka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio maana Yesu sema sasa katika jina la Yesu, tembea kwa kila mtoto, tembea kwa kila mtu atakayesikia mahubiri haya, tembea kwa kila mtu e Bwana, ukaguse na ukamponye. E Bwana, tunataka ushuhuda kupitia kwake katika jina la Yesu, na kila shida ambayo inayomzunguka pale alipo katika jina la Yesu. E Bwana, nafungua sasa. E Bwana, nafungua sasa. E Bwana, nafungua mashariki. E Bwana, nafungua magharibi. E Bwana, nafungua kusini na kaskazini. Baba, akawe huru, akawe huru anayenisikiliza, akawe huru anayesikia. Baba, ninatuma sasa moto wa Roho Mtakatifu uende ukamwachilie, uende ukatoe hivyo vifungo, hizo pingu, hizo minyororo, hizo vibanzi katika macho yake, katika jina la Yesu. Nitaenda kufanya kuanza maombi sasa, katika maombi ya kukombolewa. Utanifuatisha na utaandika haya maombi, basi utakuwa utaomba kwa dakika, kila ombi utaomba kwa dakika 5 5. Ee Mungu, ninaomba unisamehe dhambi zangu na kunikomboa kutoka katika utumwa wa dhambi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliokuwa hai, Baba, naomba unikomboe katika dhambi na unisamee kwenye dhambi katika jina la Yesu Kristo. Nikomboe usiku wa leo Bwana, nikomboe usiku wa leo Bwana, nikomboe Bwana, nikomboe Bwana, nikomboe e Bwana. Wakomboe watu wako Bwana kwenye dhambi e Bwana, wakomboe Bwana, uwasamee Baba, uwasamee kwa jina la Yesu, uwasamee katika jina la Yesu. Amen. Sema e Bwana, ninaomba unipe moyo wa unyenyekevu na kutumika na wewe Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana, ninaomba e Bwana unipatie moyo wa unyenyekevu wa kutumika pamoja na wewe, mimi pamoja na wewe, nitumike pamoja na wewe, nitumike pamoja na wewe, nitumike pamoja na wewe. E Yesu, nipatie moyo wa unyenyekevu na kutumika pamoja na wewe, na kutumika pamoja na wewe. Tutakwenda Kanani katika jina la Yesu. Nitafute kwenye YouTube, nitafute kwenye Facebook, nitafute kwenye WhatsApp, nitafute kwenye Instagram, kwenye TikTok, katika jina la Yesu Kristo. Jina langu utanikuta katika Facebook, YouTube na TikTok na Instagram ni H.E. Dr. Nabii Mary Anthony Komba. Utanipata hapo na tutaendelea kuomba katika maombi kupitia YouTube na pale utalike katika jina la Yesu Kristo. Tuko pamoja muda wowote, saa yoyote. Unaweza ukanipata, niko Mbagala Kuu na vile vile niko Kiluvya kwa Komba. Asante. Popote pale nipigie simu siku nitakapokuwepo Mbagala na kuombea Mbagala, siku nitakapokuwepo Kiluvya na kuombea Kiluvya. Asante Bwana Mungu, yeye ni mwema, hakuna kama wewe, katika jina la Yesu. Naomba nitangaze kuhusu unabii kwa watu watano tu leo. Wakati naomba kuta jina lina jina la Neema, katika jina la Yesu. Neema, popote pale ulipo, popote utakaposikia sauti hii, jina la Neema, jina la Neema, iwe ni ndugu yako, iwe ni rafiki yako wa karibu, basi Neema. Neema huyu Mungu ameniambia kwamba anasumbuliwa na hofu na wasiwasi. Unabii wake Mungu anataka kumkomboa. Anasumbuliwa na hofu na wasiwasi. Neema, unasumbuliwa na hofu na wasiwasi. Mungu anataka kukukomboa ili akupe amani na utulivu. Unaweza ukanitafuta, namba yangu ni 0710400744. Neema. Mwingine Juma, tatizo lako unasumbuliwa na magonjwa ya mara kwa mara. Unasumbuliwa na magonjwa ya mara kwa mara. Unabii wako Mungu anataka kukukomboa. Juma, naomba unisikilize. Unasumbuliwa na magonjwa ya mara kwa mara. Mwingine Amina, unasumbuliwa na matatizo ya kifamilia. Mungu anataka kukomboe. Mungu anataka kukupatia amani na upendo kwenye familia yako. Mwingine Daudi, yani unakata tamaa, unashindwa kazi zako, unashindwa kila unachofanya kitu kinarudi nyuma, kila unapofanya kitu kinarudi nyuma. Kwa hiyo una roho ile ya kushindwa, umetupiwa roho ya kushindwa. Mwingine Zainabu, tatizo lako Zainabu, unasumbuliwa na nguvu za giza. Haleluya, unasumbuliwa na vitu vya nguvu za giza. Nitafute niongee na wewe Zainabu, nitafute niweze kuongea na wewe. Kwa hiyo katika majina haya ambayo nimeyatamka, kuna jina la Neema, kuna jina la Juma, kuna jina la Amina, kuna jina la Daudi, kuna jina la Zainabu. Watu watano mnaweza mkanitafuta kwa wakati wenu. Namba yangu kama nilivyosema 0710400744. Basi tutafutane ili tuweze kuongea kwa pamoja, alafu Mungu atasema nasi. Haleluya. Mungu, ninaomba unisikie maombi yangu na kuwakomboa watu hawa kutoka katika matatizo yao. Niko tayari kutumikia na wewe. Amen. Je, uko tayari kumwamini Mungu na kumfuata? Je, uko tayari kuwa chombo cha Mungu kuwakomboa watu wake? Je, uko tayari kutumika Na Mungu kwa kusudi lake?